Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Niliposti hapo muda kidogo katika ile reel kuambia kwamba nitafanya maombi ya vijana, maombi ya ambayo yatakuwa ni endelevu. Nitafanya kwa wiki moja. Nitaombea vijana, nitaombea wale wanaotaka ndoa, nitaombea wale ambao wanataka kufunguliwa uchumi, kazi, ambao hawana kazi, ambao hawana biashara. Lakini sasa leo nitaomba tu na kitu kimoja au viwili, sitaweza kuviomba kwa vyote. Tutaendelea wiki nzima. Kesho nitaomba kitu chengine. Leo nitaomba biashara, kufunguliwa biashara, wasiokuwa na kazi wakapate kazi na kuondoa chuma ulete katika mikono yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu. Naona kuna mtu ameingia hapo. Tusubiri wawili watatu ili waweze kuingia, ili niweze kuombea milango hiyo ya baraka ikafunguliwe, ili watu wakaweze kubarikiwa, ili watu wakaweze kufunguliwa. Mungu wetu ni mwaminifu. Amen. Amen. Naona tena Bridget naye ameingia. Mungu ni mwaminifu. Tunamshukuru Mungu. Nitaombea watu kwenye hizo baraka, nitarudia tena, nitaombea biashara zifunguliwe, nitaombea chuma ulete ziondoke kwenye mikono. Kwa wale wasioelewa nini maana chuma ulete, ni vitu ambavyo vinavyokaa katika mikono. Whatever you do, unaweza ukawa na hela ukawa unataka kufanya kitu lakini ukashindwa kufanya kitu kwa sababu zile roho ziko ndani yako zinakusababisha una spend hela bila yani huna, yani hujui kwa nini una spend hela, unachezea hela bila kujua, hela uioni, haifanyi kitu cha maana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa tena kuombea pia biashara, wasiokuwa na biashara, wasiokuwa na kazi, wakaweze kupata kazi, wakaweze kufunguliwa kazi. Mungu wetu ni mwaminifu. Karibu Bridget, karibu Beni. Naona nilikuwa jaribu tena kuvumilia nipate watu hata watatu wanne, lakini naona au walioingia. Mungu ni mwaminifu. Ngoja tuanze kwa maombi, tuombe, tufungue ili tuanze katika hayo maombi. Baba, katika jina lako takatifu, Bwana Mungu wa majeshi, uweza na mamlaka wote ni wa kwako, kwa maana wewe ni mwaminifu, kwa maana wewe ni Ebeneza, kwa maana wewe ni Mungu mkuu, unaishi na kutawala. Mamlaka na utukufu wote ni wa kwako. Tazama, tunakurudishia sifa na utukufu Bwana Mungu wa mbinguni. Tunasema asante kwa kibali chako, asante kwa neema yako, asante kwa utukufu wako Bwana Mungu wa majeshi. Uweza na mamlaka wote ni wa kwako. Hakika wewe ni Ebeneza, hakika wewe ni Mungu mkuu, unaishi na kutawala. Mamlaka na utukufu wote ni wa kwako. Tazama, ninaenda kuombea watoto wako. Mungu kaachilie kibali, Mungu kafungue milango ya baraka, Mungu kashuke kama moto, kama radi. Ndiyo kafungue hilo anga la maombi, anga la maombi likawe wazi, anga la maombi likawe wazi. Nalifungua ili anga la karabasiki liboshaka maana rabosiki liabashaka rabosiki. Mungu kaonekanike, kwa maana wewe ni Ebeneza. Mungu kashuke kwa rabashanda rabosiki, ndiyo kashuke kwa ajili ya watoto wako. Ninapoenda kusema na watoto wako Baba, ukafungue Baba, ukabariki Baba, ukafungue kazi za mikono yao Baba, ukafungue vitu vyote ambavyo vinabasiki rabashaka. Mungu mtakatifu, tazama ninakuja mbele zako nikisema asante kwa neema yako, nikisema asante kwa utukufu wako Bwana Mungu wa majeshi. Mamlaka na utukufu wote ni ya kwako. Wewe ni Ebeneza, wewe ni Mungu mkuu, unaishi na kutawala. Uweza wote na utukufu wote ni wa kwako. Asante kwa utakatifu wako, asante, hakika wewe ni mwaminifu. Asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu, amen. Nitatumia ile Isaya 60, 61 mstari kuanzia 11, malango yako yakawe wazi. Tunaona malango ya watu wengi yamefungwa, malango ya watu wengi yameshikiliwa. Kama nilivyoelezea, kama mtu ananifuatilia katika hizi program zangu, utaona kuna nani moja niliyesema malango yako yakawe wazi. Unapofunga mlango akati uko ndani, utaweza kupita bila kufungua mlango? Hautaweza kupita. Mlango ni nini? Nitarudia tena. Mlango sio ni kitu ambacho unachokifungua unapita. Hapana. Mlango katika kiroho ni njia inayopitisha baraka. Hiyo njia inayopitisha baraka. Basi nataka na mimi leo Mungu akafungue milango ya biashara, milango ya kazi na milango ya biashara, milango ya kazi, uchumi wako ukafunguliwe, hata chuma ulete zikaondoke. Kwanza tuende kuondoa roho za chuma ulete ambazo zinaweza kufanya kazi yako, kila unachokifanya, kila unachokuwa nacho kinapotea. Unakuta watu Mtu anaweza akawa ameshika hela nyingi au amepata hela nyingi, lakini hafanyi cha maana. Hela zinaishia tu kufanya vitu unnecessary. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa twende mimi na wewe tukatoe hizo roho za chuma ulete, tufanye mikono yetu hivi, tukisugua mikono yetu, mimi nikienda kuwaombea hiyo mikono ikaende kutoka hizo roho za chuma ulete. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, ninaachilia mkono huu ukawafungua watoto wako. Baba, ninaondoa hizo chuma ulete, kila roho za chuma ulete ambazo zimewekwa ndani yao, kila raba usiki manda rabosiki ya bashaka rabosiki manda raboshanda rabosiki ya bashaka rika raboshanda rabosiki ya bashaka, nafungua kila hizo roho za chuma ulete, roho za chuma ulete zikaachie, roho za chuma ulete mwachie Bridget, roho za chuma ulete mwachie Mainda, roho za chuma ulete mwachie Beni, roho za chuma ulete wachie mtu anaotizama video hii, achie hizo roho za chuma ulete ambazo adui amepanda katika mikono yao, ambazo adui ameziweka katika mikono yao. Ondoa hizo roho za chuma ulete, roho za chuma ulete toka ndani yake kwa mamlaka ya jina Yesu. Napitisha moto katika hiyo mikono, naachilia moto katika hiyo mikono, napeleka moto, napeleka moto sahihi, napeleka moto sahihi, napeleka moto katika hiyo mikono. Roho za chuma ulete toka, mwachie dada huyo, toka mwachie kaka huyo, toka mwachie sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hizo roho za chuma ulete ambazo zimewekwa ndani ya mikono yake, ambazo zimewekwa ndani ya maisha yake, naziondoa hizo roho za chuma ulete. Roho za chuma ulete zinaachia, roho za chuma ulete zinaachia, roho za chuma ulete zinaachia. Ndiyo zinaenda kuachia hizo roho za chuma ulete, zinamwachia, zinamwachia sasa. Ndiyo zinakimbia, zinakimbia hizo chuma ulete, hizo pesa anazozishika ambazo hajui cha kufanya nini, ambazo hafanyi cha maana, ninaziondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu mtakatifu, nafungua hiyo mikono yake ikawa ya baraka, hiyo mikono yake ikabarikiwe, mikono yake ikawa ya baraka, ikapokee pesa, ikafungue raka saka rabosiki manda raboshanda rabosi rika rabosi riabashanda rabosi. Ndiyo inafungua hiyo milango ya baraka, milango ya baraka inakuwa wazi, milango ya baraka inafunguliwa, milango ya baraka inakombolewa katika jina la Yesu. Ninakomboa hiyo milango ya baraka, nakomboa hiyo milango ya baraka, nakomboa hiyo milango ya baraka. Milango ya baraka inaenda kuwa wazi, milango ya baraka inafunguka sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafungua milango ya baraka, asiyekuwa na kazi akapate kazi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafungua kazi popote pale ilipo, naifungua hiyo kazi, kazi ikamtafute, kazi ikamtafute, kazi ikamtafute, kazi ikamtafute katika jina la Yesu. Nafungua milango ya kazi, nafungua milango ya kazi, kazi ikamtafute. Walokuwa na kazi ambao hawazipendi, walokuwa na kazi cha kiwango kidogo, Mungu akafungua milango mikubwa, Mungu akafungue baraka, Mungu akafungue milango mikubwa ya kazi, ndiyo akapokee kazi kubwa, ndiyo akapokee nafasi kubwa, ndiyo nafasi zikafunguliwe, nafasi zikapeke rabasike roboshaka, nafasi, pokea nafasi kubwa, pokea nafasi kubwa, pokea nafasi kubwa, pokea nafasi kubwa katika jina la Yesu. Nafungua hiyo milango ya kazi, nafungua milango ya kazi. Asokuwa na kazi, alotafuta kazi kwa muda mrefu, naenda kufungua hizo baraka, baraka zikafunguliwe, baraka za kazi zikafunguliwe, zikaachiliwe kwa damu ya Yesu. Nafungua hizo baraka za kazi, baraka za kazi zikafunguliwe, zikafunguliwe kwa damu ya Yesu. Pokea kazi mpya, pokea kazi, pokea kazi, pokea kazi, pokea kazi, pokea kazi. Kila kizuizi kilichokufunga ili usiweze kupata kazi, na kifungua iko kizuizi, na kifungua iko kizuizi kwa damu ya Yesu. Iko kizuizi kinaachia, kizuizi kinaachia, kizuizi kinaachia, kinatoka ndani yake, kinatoka ndani yake. Kila uzito uliokuwa umewekwa, kila uadui, kila uchawi uliokuwa umeweka, naondoa huo uchawi, naondoa huo uchawi, toka ndani yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mkono wa Mungu unafika sasa, mkono wa Mungu unapita sasa. Ndiyo anafunguliwa hiyo kazi, ndiyo anapokelewa hiyo kazi mpya, kazi mpya inapokelewa, kazi mpya inafunguliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ndiyo anapokea kazi mpya, ndiyo anapokea kazi mpya. Biashara, nafungua hizo biashara. Wengi wamefanya biashara wameshindwa, ndiyo nafungua milango ya biashara, milango ya biashara ikae wazi, milango ya biashara ikae wazi, milango ya biashara zikae wazi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Milango ya biashara inaenda kuwa wazi, nafungua biashara kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila anaotafuta biashara, kila alokopa kwenye biashara ambao hawezi kuuza, ambao haoni bababasiki rebosha, ndiyo mkono wa Mungu unapita, ndiyo unafungua, ndiyo unafungua hizo biashara kwa mamlaka ya jina la Yesu. Biashara zinafunguliwa, biashara zinafunguliwa kwa damu ya Yesu. Biashara zinafunguliwa, biashara zinafunguliwa, zinakombolewa hizo biashara kwa damu ya Yesu. Biashara zinakombolewa, biashara zinakombolewa, biashara zinafunguliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ninaweka hekima na maarifa ndani yako, ndiyo ukaweze kujua ni biashara gani unatakiwa kufanya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea, pokea hiyo biashara, pokea hiyo biashara, pokea ufahamu mpya, pokea ufahamu mpya wa kutambua nini cha kufanya, wa kujua nini cha kufanya, wa kutambua nini cha kufanya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea, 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 pokea hiyo biashara, pokea hiyo biashara, pokea hiyo biashara, pokea ufahamu mpya wa kutambua kitu gani unatakiwa ufanye, kitu gani unatakiwa ufanye kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mkono wa Mungu unapita sasa. Mkono wa Mungu unafungua hiyo fahamu. Mkono wa Mungu unafungua fahamu. Ndiyo, nafungua uchumi wako. Nafungua uchumi wako. Hata kama uchumi hauna, hata kama una pesa, hata kama una hela, Mungu mtakatifu akafungua milango ya pesa. Milango ya pesa ikawe wazi. Milango ya pesa ikawe wazi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Milango ya pesa inaenda kuwa wazi. Milango ya pesa inaachiliwa. Milango ya pesa inaachiliwa. Kila alozuia, kila alofunga, nami leo ninafungua na ule ufunguo. Nafungua na ule ufunguo wa mbinguni. Nafungua ile milango yote ambayo imefungwa, milango yako ya biashara, milango ya kazi, milango ya uchumi, naifungua sasa. Nafungua hiyo milango yako, inaenda kufunguliwa, inaenda kufunguliwa kwa damu ya Yesu. Milango yako inafunguliwa kwa damu ya Yesu. Milango yako inafunguliwa, inaenda kuwa wazi. Baraka zinamiminika, baraka zinamiminika, baraka zinamiminika, baraka zinamiminika, baraka zinamiminika. Ndiyo, milango ya baraka inamiminika, inamiminika hiyo milango ya baraka inamiminika, hiyo milango ya baraka, milango ya baraka inamiminika, milango ya baraka inamiminika kwa kaka huyo, kwa dada huyo, kwa mama huyo, inamiminika. Milango ya baraka ikawe wazi. Kila uzito, kila uchumi uliokuwa umefungwa, nami leo nafungua uchumi wako. Adui hana nafasi, adui hana kibali, adui hana nguvu. Pokea mafanikio, pokea baraka, pokea kazi njema, pokea kuinuliwa katika kazi, pokea kupewa cheo kipya, pokea kupewa karabasiko roboshaka, cheo kipya, cheo kipya, pokea, pokea biashara, pokea kuinuliwa biashara, pokea kuinuliwa biashara, pokea kuinuliwa biashara, pokea kwa mamlaka ya jina Yesu, kwa damu ya Yesu, pokea, pokea, pokea. Naondoa roho zote za yule adui, za yule adui ambaye ameshikilia maisha yako. Mwachie, mwachie sasa kwa mamlaka ya jina Yesu. Mkono wa Mungu unapita sasa. Ndiyo, operation inapita. Distance is not a barrier. Distance is not a barrier. Haijalishi umbali, haijalishi ni kwenye simu, lakini Mungu anaachilia uponyaji. Mungu anapitisha uponyaji katika hii simu. Mungu anapitisha uponyaji katika hii simu. Ndiyo uponyaji unapita. Ndiyo uponyaji unapita. Ndiyo wasiokuwa na kazi wataenda kushuhudia, wasiokuwa na biashara wataenda kushuhudia, wasiokuwa na pesa, pokea hizo pesa, pokea hizo pesa, pokea hizo pesa, pokea pesa, ukajue nini cha kufanya. Ufahamu wako na ufungua, nafungua ufahamu wako kwa damu ya Yesu. Nakomboa ufahamu wako, nakomboa ufahamu wako kwa damu ya Yesu. Fahamu wako uwekwe huru, fahamu wako uwekwe huru kwa damu ya Yesu. Mkono wa Mungu uko sasa, mkono wa Mungu unapita sasa. Ndiyo unapita mkono wa Mungu, ndiyo unapita kwa mmoja mmoja, unapita sasa, unafungua vifungo vyote, vinaachia, vinafunguliwa, vinaachia, vinafunguliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Roho za visasi ninaziondoa, roho za yule muovu naziondoa, roho za yule adui nazisambaratisha. Damu ya Yesu ikawafunike, mkono wa Mungu ukawafunike katika jina la Yesu. Karaboshanda rabosiki manda raboshanda rabosiki. Sante Bwana Mungu wa majeshi, sante kwa uaminifu wako, sante kwa wema wako. Hakika wewe ni mwaminifu, hakika wewe ni Ebeneza, katika jina la Yesu. Sante Bwana Yesu, sante Roho Mtakatifu, sante Bwana Yesu. Ni sala fupi, lakini ninaamini Mungu ameshatenda, amefanya. Kuna wengine wanaweza kupata pesa lakini hawapati ufahamu nini cha kufanya, nini cha kufanya, lakini Mungu akawagusa ufahamu wenu, akili ikatulie, ukajua unatakiwa kufanya nini, na Mungu akafungue, na Mungu akaachilie neema, akawape pesa ili za kuweza kufanya kile wanachotakiwa kufanya, biashara zikaachiliwe, pesa zikafunguliwe, na kazi, wasiokuwa na kazi wakapokee kazi, wasiotaka hizo kazi zao wakapandishwe cheo, nafasi mpya zikawe juu yenu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kesho nitaombea ndoa, vijana wanaotaka ndoa, vijana wanaotaka ndoa, kesho nitaombea ndoa. Kwa hiyo kesho tuwe pamoja kwenye ndoa, nitaombea ndoa, nitaombea na vitu vingine mbalimbali. Mungu wetu ni mwaminifu. Juzi niliombea magonjwa, waliokuwa na magonjwa mbalimbali. Mungu ni mwaminifu. Ninawapenda sana na ni karibuni sana kujoin na mimi tena. Usichukulie poa, sio mimi ninaofanya, ni Mungu anaofanya. Ninaposema pokea, unasema I receive.
In Jesus name. Napokea na pale unapoenda kupokea muujiza wako. Kuna watu wengi wameshapokea, wamenipigia simu, wameachilia ushuhuda. Kuna watu wengi wamepokea vitu vingi mbalimbali, na wewe ninaamini Mungu anaenda kukupa haja ya moyo wako. Amen, amen. Ninakupenda Bridget. I love you so much and thank you so much kwa kuwa pamoja nami, kwa kuonekanika hapa. Ubarikiwe sana. Amen. Tutaonana tena kesho. Bye.